Halo,
Ni aje Benji?
niko poa,
Hapa hivi ni Lotan Homeboyz Radio man. Uko aje?
niko poa.
Eh, kwani umedoze nini?
Adu ni vile kuna joto.
Ati nini?
Kuna joto bure.
Uko wapi?
Sasa hii niko macho sasa hii.
Uko Macha kwa keja ama wapi?
Kwa keja.
Benji mazee, nimepata message yako mazee, ukasema mazee iko yengza na kusumbua bro. Ni nini imefanyika?
So kuna udem tulikuwa tuna date na yeye.
Okay.
So kulikuwa na chaos, kulikuwa na chaos by the way.
What do you mean chaos?
Nilichukua namba best yake, tukaanza kufanya conversation.
Ukaanza kukatia best yake.
Mwenye ushindanga na yeye tu.
Eh.
So in the process yake akajua.
So nani ngoja, nani alisema?
Like alimwambia.
Odem ndo aliambia best yake.
Alimwambia tunaongeanga.
Okay.
Sasa yeye akaichukulia like ni kama nilikuwa namseduce.
Lakini si unasema ulikuwa unamkatia?
Mimi sikuwa namkatia hadi tulikuwa tunaongea like we are just friends tu.
No, no. Benji, niambie ukweli. Mlikuwa mnaongea juu ya nini?
Like we are just conversing.
Kama nini? Kama nini? Abu nipe example kama nini?
Like we are just unaongea vile unaongea na msichana kama we are just friends, like ni kama sister yangu.
So na mbona dem akuwe insecure about it?
Si alisema yeye alidhani kama namseduce.
Ndio nasema wewe uko unamseduce.
Mimi sikuwa siwezi fanya hivyo. Mimi niko na principle. Siwezi jaribu.
Ati uko na principles. So u best yake anaitwa nani?
Hello.
U best yake anaitwa nani?
Anaitwa Eve.
Anaitwa Eve. So ulikuwa unaongelesha Eve, manzi yako akajam.
Akajama akajua hiyo story. Sasa hadi akani block.
Na sasa u dem na Eve wanaongeaga bado?
Yeah. Sijui kama anaongeanga ni kama I don't know, unajua mimi sasa the moment tuache kuongea na yeye, pia yeye Eve alianza kunipea blue ticks WhatsApp.
So hata we Eve akuongeleshi.
Akaanza kwa kitu weird pia yeye.
Eh?
Pia yeye alianza kwa kitu weird.
So sasa unataka aje Benji?
Nilikuwa nataka like umpigie umwambie like utry kumwongelesha naone kama anaweza elewa the whole situation.
So ndo nasema nikimuongelesha namwambia nini? As in unataka kurudiana na yeye, uko wapi kwa hii story yote?
Like mimi nilikuwa nataka kumshow mimi hakuna kitu, mimi sikuseduce huyu msichana. Unajua yeye ndo alikuwa anadhani hivyo like nilikuwa namseduce.
Ndo nasema so Eve si ndio anafaa kukutetea?
Nani huyo?
Ule demu ulikuwa unaongelesha ulisema anaitwa Eve.
Lakini sasa mwenye nilikupea namba yake anaitwa Eunice.
No, haina shida. Naona kuna Eunice na Eve. Eve si ndio demu ulikuwa unaongelesha usiku?
Like tulikuwa tuna converse like friends, tulikuwa tunafanya conversation.
Ndo nasema
Yeah.
huyo Eve si ndo angeambia demu yako hakuna kitu mnaongeaga mbaya. Si angemuonesha chat. Mbona uli try kuonesha huyo demu chat zako?
Mimi sikujaribu, sikumuonyesha hata.
Kwa nini?
Like mimi hakuna mtu shika simu mwenyewe, pia mimi sikangi yake.
No, sikia, sijasema anashika simu yako, nasema we ndio ujidefend.
Yeah.
Si ungemuonesha chat zenye unaongea na huyu Eve.
Nilijaribu kumwambia lakini yeye ni kama alikuwa tu, alikuwa ashajam tu, alikuwa ashaboeka na hiyo story, akaniambia pia ashaboeka na mimi hadi.
Benji, acha nikuulize swali ukweli. Wewe una like Eve?
Do we are just friends. Hakuna strings attached tu.
Kabisa.
Yeah.
So hata Eve akakupea mechi utakataa?
Hiyo siwezi kataa.
So umesema ni kazi sister yako?
But unajua huyu msichana ameiva.
So umesema Eve akakupee ni hivyo.
Lakini unajua mimi sasa ndo nilikuwa nataka kusema vile mimi like we are just friends. Najua yeye ushinda na manzi yangu, siwezi fanya kitu kama hiyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini unasema hujai cheat on udem.
Ah, sijawahi, siwezi jaribu, siwezi.
Alright, so when was the last time uliongea na udem?
Ilikuwa I think last week hivi, kitu kama Thursday, I think Thursday ama Friday, I don't know.
Na hii kitu ili happen when? Hii situation yote.
Ile happen Wednesday hadi akaniblock, akaniambia alichukua simu ya Eve.
Oh, so hata wiki ijaisha.
Bado haijaisha. Unajua alichukua simu ya Eve, akaangalia, akaniambia, akanitumia message akaniambia alipata vile tulikuwa tunaongea na Eve, she was shocked.
Okay.
Na mimi hakuna kitu nilikuwa naongea na msichana kitu mbaya about ati flirting and whatever. Yeah.
Lakini hujui kama bado wamekosana na Eve. Wewe hujui kabisa.
Me I don't know, mi sijui sasa.
Okay. Haya, Benji usikate simu. Wacha tupigie Eunice tusikie hii story.
Yeah. Yeah.
Hello.
Hello.
Sasa Eunice,
Poa sana.
uko aje leo?
Niko poa.
Macha kunaendeleaje?
Niko poa.
Uko fiti eh?
Eh.
Sasa Eunice manze, mimi nakupigia simu kutoka Homeboyz Radio.
Aha.
Mimi naitwa Lotan. Uko hapa show inaitwa The Boys Club.
Mhm. Aha.
Nimepewa namba yako na mtu ananiambia manze he is your biggest crush. Akasema nikupigie manze. Yeah?
Okay.
Kwa nini unacheka? Hauna crush?
Maybe sa crush, maybe amenicrushia. No. Yeah, mi sijacrushia mtu, sina crush.
Oh, like are you dating ama bado uko independent kama mimi?
Eh, I'm dating.
Oh, you're dating?
Yeah.
Oh, sorry. Oh, umekuwa ukidate for how long?
Where is that necessary?
No, si ni swali tu. Ama hutaki kusema hiyo?
Hiyo like hiyo that's personal to me. Hiyo ni yangu.
Hiyo ni personal to you.
Like
And you know what? I respect that 110%. Mimi na respect mtu ambaye anajijua kabisa. But anyway, Eunice, wacha nikusomee message hapa.
Aha.
Then you can guess who it is and then mimi ndaacha uendelee na siku yako. Sawa sawa?
Okay.
All right, Niaje Boys Club, I want you guys to musalimie the love of my life. Her name is Eunice. Please tell her I love her very much. Hata kama saa zingine tunakosanaga, I still think she is the woman of my dreams.
What?
Please tell her I love her and I can't wait to see her again very soon.
Ati you can't wait to see me again very soon.
Yes.
What?
Ati what? What do you mean what? Labda ni chali yako mmekosana.
Tunakosana?
Yeah?
Eh, me I'm siko interested right now.
Hauko interested na mtu?
Yani, like sasa
Abu niambie what's on your mind, unafikiria nini?
sifikiri lakini ah, ni nani kwanza?
Oh, nikwambie ni nani?
Yep.
Mimi ndakwambia ni nani? Anaitwa Benji.
Ai.
Ati ai. Benji ni nani?
No, hell no.
Ati hell no.
Okay, najua, namjua like mtu kama huyo namjua.
Eh.
But sasa anasema you can't wait to see me again. Hatujai date.
Oh, si chali yako.
Ai, no.
Who is Benji to you then? Ni beste?
Okay, alikuwa beste. Hadi si ati ni beste sahii. Alikuwa beste. Alikuwa na unaona ile kutry out mtu, kujaribu mtu. Alikuwa ananikatia alafu anakatia pia beste yangu.
Ati what?
Alikuwa ananikatia mimi na anakatia beste yangu, lakini alikuwa sure niko na boyfriend, nilikuwa nishamwambia I have a boyfriend.
Ulikuwa ushamwambia uko na boyfriend?
Nilikuwa nishamwambia hadi anamjua.
We hauko serious.
I'm serious, nishamuonyesha hadi boyfriend yangu anamjua.
Na sasa na hii story alikuwa anakukatia, na mbona wewe uko unataka kuingia box?
Ah, mimi sikuwa na kama sitaki mtu huwezi, siwezi force, you can't force love. Kama simtaki simtaki.
Lakini sasa unasema alikuwa pia anakatia best yako.
Alikuwa anakatia best yangu, ni ile like best yangu anakuja ananionyesha mwanaume mwenye anamkatia, like ananionyesha like huyu boy, napata ni mwenye tu bado ananikatia, that is.
Oh, okay. Na sasa
Sasa mimi hadi sikuwa namtaka, ni ile tu niliadvise best yangu amkatae. Yeah.
ukaambia udem pia akatae uboy.
Amkatae juu mbona na hiyo I don't do that.
But sasa si wewe ulikuwa na chali, ungeachia best yako at least apate boy.
Aya, best yangu pia ako na boy, alafu ako na boy huyo mwenye ananitia benchi, yeye ni yule mwenye he doesn't care kama uko na mtu ama una, yeye ako tu ako. Najua ananisikiza lakini mi I don't care. Mi sikuwa namtaka, sikuwa namtaka.
So sasa tumwambie aje?
Mwambie atafute mtu bana. Mimi hadi sidai story.
Mimi nataka hata
Aambiwe hivi, aambiwe afanye hivi, mwambie afanye hivi. Like huwezi force mtu, huwezi kama mtu hakutaki huwezi force. Na pia kitu kingine, kama mtu anakuambia already ako na boyfriend, hufai kushinda umejiforce, just unatafuta mtu mwingine mwenye ana mnaendana. Mi I don't cheat.
Lakini sasa na sasa amwezi fanya tu ile kitu mara moja alafu iishe, yani ya watu kukumbuka.
Ati
Labda yeye alikuwa anataka tu one chance.
chance ya nini? I already have a boyfriend. Sasa hiyo ni kuna vitu hiyo sitaki kuwa na stress, it stress me out.
Unaona atakustress out, but huu chali yako hata hajaipiga redio ya kuishi hivi love. Maybe Benji is the man for you.
Yeah, you know. Na kwanza achana kwanza na kukua the man for me. Si ati I want to get married right now. Hadi maybe kama my boyfriend is not the one, I'll still get the right person. Nikifeel roho yangu inapenda mtu, sasa huwezi force mtu kukupenda, huwezi force love.
Hey, mimi Eunice.
Mimi kitu ili happen na yeye ni nilimwambia asimdai. Hiyo alikuwanga yule mtu anashinda ana text, ana text. Ai, mimi nasikia nimeboeka na yeye. Nashinda nakosa kumreply, nikamwambia by the way mimi I don't cheat, niko na boyfriend already na still bado ulikuwa unakatia best yangu, so hadi asha complicate kila kitu. So mimi nikamblock, hata nishamblock.
Na u best yako bado mko ushamblock.
Nishamblock, muulize nani ako blocked already.
Na u best yako bado nyinyi mabeste.
Ni best yangu, of course ni best yangu.
Oh my God.
Yeah, ni best yangu. Yep.
Mimi nataka uambie Benji ukweli kwa sababu Benji yako hapa anakusikiza. We Benji,
Hello.
abu ongelesha Eunice.
Eunice.
Hello. Yes.
Mambo.
Poa.
Ukoaje?
Niko poa.
Okay, nilikuwa na try tu
Ulikuwa una try nini?
lakini try ku reach out nikwambie vile
Ati?
hata kama you just nilikuwa na try kuambia just friends and I love you for being that.
Ati?
Nilikuwa try kuambia vile I just love you hata kama we are just friends.
Eya, unanipenda?
Yeah, for real.
Wa?
Yeah, nakupenda, like nilikuwa nataka kuambia tu hivyo.
Ulikuwa unaniambia unanipenda?
Yeah.
Wa? Ana kwani hadi si nishakuonyesha hadi boyfriend yangu you have a boyfriend. What do you want?
Like si nilikuwa nataka nakwambia tu hivyo juu you are just like unakwanga tu na like you are just principled, like na umetulia.
Ati?
You are just principled, like unakwanga mtu principled na pia umetulia. At the same time you are just cute.
Hata sikusikii.
Hello.
Anasema we ni mcute.
Sasa
Anasema we ni mcute.
okay, kila mtu ni mcute on their own way. So hadi akisema ni mcute, thank you, but sasa mimi simtaki.
Kai. Si umpe hata chance.
Ama nampea chance, niko na boyfriend already. I don't cheat. I deal with one person at a time. So I have a boyfriend already. Sa yeye au sasa nitadeal aje na watu wawili? Ni ngumu kwangu sasa. Maybe kwake si ngumu, kwangu ni ngumu.
Si umesema bado hujamari, so unaweza jaribu wase wengi.
Ah, maybe kama sina huyo sasa, lakini niko na yeye.
Okay.
Yeah. So wafanye hivi. Kama nataka best yangu aniambie sasa, naweza mwongelelea best yangu kama yeye ako ready kucheat, ni sawa.
Benji, what do you think? Anaweza kukuorganizia Eva?
I'm not interested even.
Hauko interested?
Hapana.
Hey.
Sasa alikuwa ashawaambia hey, about Eva.
No, si mimi lazima nijue story kwanza.
Okay.
Naye ameniambia hayuko interested na Eva kabisa. Eunice, umewahi pata mtu anakupenda hivi?
Okay, unajua like hadi kwa mimi hadi sina sijui nitasema nini sahi.
Eva, si upe boy hata chance tu.
Acha, mbona angejileta? Mbona hata amepiga simu kokote, si angejileta?
Juu jamaa anakupenda na ulimblock. Sasa hajui hata venye kusema.
Nilimblock juu kwanza. The reason yenye nilimblock ni juu mimi tulikuwa tunaongea na yeye kitambo vizuri, lakini nilikuwa najua anakatia best yangu, so nilikuwa najua. Sasa vile nilimwambia I can't give him a chance, siwezi, akaanza kuniambia ati ile madharau, I know madharau ya wanaume, akaanza kusema eti basi ni mconnect na best yangu, na already niko sure najua hadi nishaona chat zao anamkatia. So
Walikuwa wanaongea juu ya nini? Juu yeye ametuambia hakuna kitu mbaya walikuwa wanaongea.
alikuwa haki ya Mungu alikuwa anaambia dem, ha! Unaona kitu alikuwa ananitext kwa simu yangu hiyo same same thing kwa hiyo kwa simu ya best yangu unapata tu ile
Ana copy paste.
I think so, I guess mi sijui, siko sure.
We Benji, mbona una copy paste venye unakatia dem?
Not really. Hakuna kitu happen kama hiyo. Unajua zingine kama ni blasphemy tu.
Okay, ati ilikuwanga ni
Hakuna kitu nilifanya kama hiyo.
wa
Hey.
So I told you kati yangu na msichana hakuna kitu ya maana.
okay, but sasa
We mimi Eunice, mimi na suggest si uende hata date moja na huyu boy. Akuambie tu venye ana feel.
Acha aseme nini?
Akuambie venye roho yake inasema.
Mwambie afungue roho nisikie.
We Benji, ambie udem vile una feel bana. Ah.
But si I just nilikuwa namwambia vile walai I'm for real, like nampenda.
Wa
I'm damn serious by the way. I'm serious about this. I love you very much.
Unanipenda hadi nikiwa na boyfriend yangu?
I'm not evil, like nakupenda juu, like I love you very much.
Okay. Okay, you love me very much and you know I have a boyfriend.
Hello.
So what should I do? Like sasa unanipenda, niachane na boyfriend yangu sasa nikuje kwako, ama nikiwa na boyfriend bado unanitaka?
I know by the way. Like siko tu hivyo. We are like I love you.
Ama hadi ukipenda mtu unafaa kuangalia situation yenye iko. Unanipenda so niache boyfriend yangu utakuwa, ama unanipenda pia nikiwa na boyfriend hauna issue?
Ukiwa na boyfriend is my issue. We can just
Hauna issue, hauna issue? Na uko serious?
we can share. Yeah, I'm serious.
Uko serious? Unataka dem mwenye anakuliwa na boyfriend boy mwingine unataka pia umkule?
Ati what?
I'm not really
Benji.
Unataka dem mwenye anakulana na boy mwingine pia mkulane na yeye?
like I'm just gonna try kumaanisha hivyo like
Acha ni kwa okay.
Ati what? Benji.
yo.
We ambie udemu wewe mind. We uta wait.
I see, I told her like
Okay.
maybe I have to miss no other option.
Eunice, uboy amesema hata kama mnakulana kwingine yeye atangoja na yeye mind kuwa namba 2.
Mimi siwezi fanya hivyo juu Unajua sasa according to mimi vile niko, kukuwa na boyfriend wengi wawili ni stressing kwangu. Mimi kama unapenda mtu unampenda na roho peke yake. Mkikosana sasa hivi that is mkikosana maybe mtu mwingine, hiyo kukaa na watu wawili mimi sionangi ikiwa fair kwa wote, like si fair kwake na si fair kwa huyo mwingine.
Lakini nikuulize, si basi mupige tu mechi mara moja alafu ufind out.
Ati mechi
Yeah.
na hiyo si the main aim ya relationship, mechi.
No, sasa sijui umesema hutaki relationship.
Yeah.
Mupige tu mechi once alafu maybe utadiscover boy a different side of him.
Okay, na mimi hiyo mechi haiwezi fanya nipende mtu sasa.
No, sijasema utampenda immediately.
Like,
Ama Benji unaona aje?
I don't do that. Okay, acha mi nasema hivi. Mimi sasa I respect myself. Napenda tu like kama ni mtu ni yeye akitoa, maybe mkikosana mwingine akikuja ni yeye, like sasa ati nipendee mtu ati niko na huyu mechi na huyu narudi mechi na huyu. Ai, hapana.
No, yeah, Benji.
Yo.
Now si mara moja inatosha?
It's not about smash. It's like I just nataka tu kwa life yangu.
Unataka tu kwa life yako.
Yeah.
Aya.
Hey. Wewe umesikia huyu boy hata hataki mechi, anataka tu kuwa kwa life yako.
Hata si na mate like unacheki ile kwa too close.
Ai, hapana.
Yeah, ile kwa too close.
Okay, yeah, hata mimi kitu naweza mwambia afanye. Mimi saizi mimi maybe akuwe friend to a friend. I can't force myself to love someone.
Without benefits.
I can't force myself to love someone. I can't force myself.
We? Haya.
Mimi sina ubaya na yeye, ya sina ubaya. Kama singekuwa na boyfriend already ingekuwa isha work out kitambo.
Kabisa Eunice.
Kama singekuwa na boyfriend inge work out, lakini the fact that niko na yeye already. No.
Naongea na mtu, niko hapa.
Okay.
Mazi yake ako hapa.
Okay.
Side chick.
Okay.
Side chick ako hapa.
Sa ati?
Side chick ako hapa.
First ni nani?
Hello.
Wa?
Hello?
Na by the way, Benji,
So
Yeah.
yo.
Benji.
Yeah.
Mimi ndo nasikia sauti ya Ruth.
Si no, si hadi si mimi alikuwa anaongelesha.
Okay.
Okay.
Yeah.
Hata nimefikiri chali yako ametokea. But anyway, Eunice, thank you so much.
Yeah.
Wacha niache urudi job.
Okay.
Sawa sawa, eh?
Yeah.
Manze, thank you so much and have an amazing, amazing afternoon.
Hey.
All right.
Not really. Hello.
Hello?
Sawa.
Yes.
Benji? Hello, Benji? Where? Hey, yeah. Noma sana, man. Noma sana. Noma tena sana. Listen, if you have a crush out there that probably doesn't have a boyfriend, get on it right now. 0700 427 025. Hey. And that's the wingman.